Toke sasa. Aya, sogea mbele. Wote sio njoeni mbele afu muangalie wenyewe. Mimi siongei.
Jamani, jamani.
Nisameni Vestina njoo.
Eh?
Sikasema sio type yake. Tumuite na alosema yeye nashuka kidogo. Hamna choo.
Nachompendea
Oh!
jamani, mimi nampenda Vestina, anayaweza. Yaani anayaweza, na kama ni
Ashawezaga ni dana ambayo imetoka. Ukimchoka bwana mizoga tu naokota aka. Wewe umemchoka. Mimi naona namba imetoka. Nimependa. So type yako.
Hii shughuli kama imeisha mapema hivi. Eh?
Bwana hebu ongelea type afu angalia mwenye type maana yake nini?
Anet, rudi tu pale.
Angalia tu kwa vitendo type maana yake nini?
Vestina, tumekoma sisi.
Vestina nakupenda.
Unaweza kurudi pale.
Vestina ukigombania naye mwanaume jipange.
Unamwachia tu kama alivyofanya shoga yetu.
Unamwachia. Unaambia tukae chini tuongee tuyamalize.
Vestina mwage basi. Ah!
Ndaga video.
Jamani, niweze kusema kwamba celebrity wa Mr. Right ni Vestina.
Ah, we bwana leo ni Wanyakyusa wameondoka na kitu.
Bwana Mwaisa, mapigo ya moyo yanaenda mbio.
Superstar.
Bro, jikaze.
Mapigo ya mbio yanaenda moyo hapo.
Jikaze, mapigo.
Ya moyo yanaenda mbio, mbio yanaenda moyo. Yaani aelewe aende wapi arudi wapi.
Rudi pale bro.
Chumba hana hela, hana hata 3,000, tunakulaje?
3,000 imekuwa tatizo.
Yaani mimi nimependa yani kila kitu.
Ukhuluma isiNgisi na ukhuluma.
Neema.
Tumerudi tena, na kama ndo kwanza unawasha TV yako basi uko sehemu sahihi kabisa ndani ya ST Bongo kwenye StarTimes pekee. Kama unatuangalia kwenye dishi basi ni 401, lakini kama unatuangalia kwenye antena ni 161. Huyo ndo Garabi, eh? Some swag.
Some swear.
Some swag, some swag.
Trying to be a gentleman, you know.
Thank you so much.
Ongea, ongea na watu wako, ongea, ongea.
Yes, kwa hiyo naomba uendelee kubaki hapo hapo bila kuwasahau wale wote ambao wanatazama kupitia simu zao za mkononi kwenye application yetu pendwa ya StarTimes On. Tumeenda break fupi baada ya Mr. Right wetu wa kwanza kushuka akiwa ameambulia hola sifuri kutoka kwa hawa warembo, lakini alikuwa na vigezo vyote. Kama na wewe unakubaliana na sisi kwamba alikuwa na vigezo vyote, tuandikie kupitia page zetu ya Instagram Mr. Right Show, utuambie walifeli wapi.
Lulu
Sasa bwana, kabla tujaendelea kumuita Mr.
anaenda kama nzi.
Right wa pili, kuna kitu kinaitwa Mr. Right Quiz.
Oh, Mr.
Yeah, quiz.
Right?
Tupashe akili zao, ukute hizi akili zimelala. IQ kidogo.
Ndio maana anashindwa kufanya maamuzi sahihi.
Sasa mimi naomba nimpe hii heshima Gigi mgeni wetu atuchagulie kati ya hawa warembo wote 18. Nani nimfuate nikamuulize yale maswali yangu.
Mwite Jacqueline hapa.
Jackie.
Jacqueline.
Haya, haya, haya.
Sogea, sogea, sogea kwanza. Oh, fuata Jacqueline, fuata Jacqueline.
Okay. Sawa.
Garabi unaenda kama nzi au mbwa yenu kwa sikioni kwa dada watu. Nzi kuna mwaneno.
Haya, Jackie ndo amechaguliwa. Jacqueline kachaguliwa.
Yeah.
Ana bahati huyu ya kuchaguliwa kwenye maswali.
Ana bahati ya kimambo.
Jackie, mambo. Kwanza umepokea hii kuchaguliwa kuulizwa swali? Umeipokea?
Sana.
Maswali yetu yako 10, 1 mpaka 10. Kati ya haya maswali namba ngapi?
Namba 6.
Namba 6 jamani.
Ah, nimekupenda nyota yako.
Nyota yako?
Yeah, I'm a Gemini June.
Okay.
Haya.
Nini maana ya mapenzi kwako au mapenzi yanapaswa yaweje?
Kwanza kabisa muendane. Yaani muendane, uwe na chemistry.
Yeah.
Hiyo ndio nini maana ya mapenzi kwako?
Yes.
Chemistry kwake.
Chemistry.
Yes.
Yaani muwe na
Sio history wala.
Na moyo wako uwe na amani na wewe.
chemistry. Kwa mfano mimi hapa, mimi na Garabi tuna chemistry. Kazi nyingi zinatukutanisha pamoja. Kwa hiyo inatufanya mimi na yeye tuwe marafiki.
Kwa hiyo unamaanisha
Kwa hiyo tuna chemistry.
Kwa hiyo hayo ni mapenzi.
hapo hapo. Kwa sababu ana chemistry ndo ananili, kwa hiyo unamaanisha wewe Jackie wewe.
Hapo hilo swali na 1 kwa 2. Au mapenzi yanapaswa kuwaje? Wewe mapenzi yanapaswa kuwa vipi yani?
Yeah. Jackie usinifelishe, nimekuchagua najua una akili.
Na kazia pale pale kuendana.
We vipi naye? Kwenda na nini? Wewe umeona wanaume, kuna wanaume wana sura kama wanakungonga ila baby akikwambia baby unataka nini wako rawai tumuhayo, unaambia baby ni moyo limekudondokea, mnaendana naye.
Kuendana ndio hiyo ya kwanza.
Jackie, let me be honest, sababu hapa kuna watu pia na wanatuwatazama na wewe pia unatafuta mpenzi.
Yeah.
Let me give you this fact. Kuendana ndio kaendana na mtu afu msifanane. Na mfanano sio look kama nilivyo. Mimi ukiniona hapa Gigy Money, unajua nikivua hii nikoje? Mwajuma nafasi.
Si unanielewa? Sasa uko unaweza kaenda na mtu sababu una wigi, yeye ana range, so kajisi kwa sababu mimi nywele zangu ni expensive na yeye range lake expensive, so sisi tunaendana kwa sababu nahitaji maisha yangu anaweza kuyatekea. Hayo ni maisha. Let's back kwenye mahusiano na upendo. Mapenzi yanabidi yaje. Mapenzi ni kuvumiliana, tulikuwa jibu moja.
Mpigine makofi, mpigine makofi. Na Jackie ana mawazo yake na mtazamo yake na amejibu, ame speak mind yake, si ndio? Naam.
I like some Jackie.
Umependa sauti yake. Amezungumza habari ya chemistry, mfano ukienda club ukamuona mshikaji alafu mka click. Ndio maana hapa kuna Mr. Right kuna kitu kinaitwa first impression. Baada ya kumuona tu, je, mna click? Kuna uwezekano ukachaguliwa kama golden girl na wewe ukamwashia taa alafu ndo mkaondoka namna hiyo.
Unanikumbusha.
Moja kwa moja naomba tumlete Mr. Right number 2. Namba ngapi? Haya, piga makofi kwa Mr. Right. Hey! Makofi, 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 makofi. Yeah. Okay. Mambo vipi bro? Karibu sana.
Asante sana.
Kwa haraka haraka namuona Mbosso hivi anakuja nakataa au?
Bwana huyu kuangalia kumbe.
Eh?
Yoe.
Sijui.
Rayvanny akiwa anaenda saluni kabla ya kuweka nywele nyeupe.
Wewe unamwona Rayvanny?
Yaani real. Next level huyo hapa.
Kweli?
Au msanii wake Mac Voice. Yaani ni msanii, yani he's very talented. Rangi zake zenyewe zinamfunika Lulu Diva hapa.
Okay. Mr. Right number 2 ameingia kwenye stage, mabibi na mabwana. Naomba bro usogee hapa, usimame pale kwenye nyota ukiwatazama warembo 18.
Kimoko.
Umependeza sana.
Asante.
Yeah. Sasa nimemwona Beka Flavour. Beka Flavour amekuja.
Uongo huo.
Uongo? Beka Flavour amekuja huyu hapa.
Bwana huyu handsome sana. Wewe muone miwani yake ya gold. Beka hajawahi kuvaa miwani ya gold. Viatu vya hivi open nini hivi 200,000 hawezi kununua. Kwa huyu noma.
Yuko vizuri.
Ana hela huyu jamani wewe. Wewe kaka nitazame. Wewe nakusifia nitazame, unaona hivi huyu wewe si uangalie huko. Angalia, anaogopa.
Mr. Right, karibu sana kwenye stage ya Mr. Right. Mbele yako kuna warembo 18. Ametangulia mwamba mmoja hapa lakini amechezea za uso. Sawa sawa eh? Pamoja na yote hayo wapo warembo 18 na kuna mmoja ambaye unatamani uondoke naye hapa leo hii. Ukiwaangalia, pengine wako wawili watatu, lakini mchague mmoja ambaye wewe unawishi kuondoka naye leo. Kuanzia Nasma mpaka Hadija. Uangalie. Alafu huyo unaenda kumwambia Gigy Money kule.
Kaa naye moyoni maana kama utakuongea.
Hilo jina lake unaenda kumwambia Gigy Money, usiende kwa daktari, nenda kwa Gigy Money.
Aniambie mimi. Wewe Rayvanny, nani? Mac Voice, njoo. Njoo baby.
Umeshampata?
Hataki kuniangalia, njoo na utaongea na mimi wewe nitakufuata.
Eh? Ah, nimekuziba.
Njoo hapo usiseme hapo hapo wewe, mbona uelewi somo, njoo da.
Usitaje hapo.
Come to me. Hi, Mbosso huyu. Si niko mbali.
Nilikwambia Mbosso.
Kumbe Kirungi.
Moyo niache mimi nifurahi.
Sasa unanuna nini? Au unadhani hata mimi napenda? Ishazichoka na mimi mboga za majani kila siku mwileta. Njoo hapa tuongee bwana, utapata mwanamke we mzuri hapa.
Njoo hapo. Ukisikia shetani amepita ndo hivi.
Ongea na mimi.
Bro.
Pita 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 moja moja. Kimo chako ukiangalie pia kisikukosti.
Ushamwona?
Na usiogope pia maana wote mpa viatu virefu. Urudi hapo uninongoneze kama ushamuona huyu ajui maskini. Mr. Light, please we beg you, we need lovers. Hao wanawake wote wako na wewe. Njoo. Uninongoneze mmoja, ukitaja wote si utachanganyikiwa baby.
Ah, shetani amepita.
Sawa, rudi pale.
Simama pale. Ah.
Hii kazi unaiweza mwenyewe.
Mitungi, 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 mitungi.
Wewe cheza mitungi ila tunamwambia Lulu, hii kazi ya majina naiwezaga mwenyewe. Kuna muda mwenyewe uliambia tu unajua jibu ila uwezi.
Kwa kuna jina mlipata hapo. Huzuni? Basi.
Badilika.
Ilibadilika. Ilibadilika. Nimtakie kila la heri Mr. Right, lakini warembo pia wanasemaje? Walipomuona Mbosso, Beka, Macvoice, Rayvanny, wao wanamchukuliaje kupitia podium zao wanakwenda kuzungumza. Hii hapa 3 2, 1.
Moja.
Hey, kwani ugomvi?
Kwani ugomvi? Ugomvi.
Ugomvi.
Vestina umeacha?
Vestina amewasha.
Ah.
Vestina si vitu vyake nasema aya we, aya we, aya we, aya we. Wewe msanii huyu. Lulu hujanielewa, gonga tano na shindo mbeo utaniua. Meja kuta nasema oh, na nenga unapiga piga tusubiri. Vestina nakupenda. Nipigeni makofi nyie. Nimependa hiyo tai sizimike, naomba dua zangu hapa za Mungu. Shoga yangu umeweza.
Vestina, hongera sana.
Kuna vitu nimeviona.
Au walivyofananishwa na Rayvanny na Mac Voice.
Hapana, usinichukulie maneno yangu, yuko serious na moyo wake.
Nimesema tu. Sababu sanapendaga wenye vipaji.
Hapana.
Ui.
Hapana. Hapana, mimi mchumba nimemuelewa, sasa sijajua kitu kingine.
Huyu demu muhuni jamani, eti chumba nimemuelewa wewe.
Vestina kamuelewa mchumba. Haya. Mchumba unataka nini? Eh?
Yaani ana ululudiva.
Tulia hapo hapo.
Mimi nimependa sana Vestina, honestly. You touch me.
Okay, tufahamu profile ya mchumba ambaye Vestina amekwisha mbatiza tayari, kwa sababu amekwisha muelewa profile yake itaendelea kumbakisha Vestina.
Kuwa makini na profile yako kakaangu.
Jina lake anashughulika na nini? Twende pamoja hapo, tutarudi hapa kwa ajili ya kuangalia reactions za warembo.
Kwa majina naitwa Claudian, ni mzaliwa wa Mbeya,
Kuone. Ndugu yangu,
ni mkazi wa airport.
umeweza babu kaja baba taga vijo.
Gigi.
Ni kiboko mimi, mtajua mjui.
Tajua.
Hebu jilaze kidogo, miguu yake juu yote, lala usingizi mnono, ndugu yako yuko hapa.
Claudia, endelea. Wise.
Lala, tutakuamsha taa zikizimwa.
Ni mkazi wa airport,
Tawatoa dina atakayeshinda.
Haya.
najishughulisha na biashara. Ni mfanyabiashara, nauza mazuria, makabati na vyombo, yani vitu vya ndani.
Mmoja akisema unakijua kio wewe? Power window.
Na miaka 23, naishi airport.
Airport.
Yeah.
Kwa PlayStation wakati naondoka uliona?
Na
Okay, sawa.
Wow.
Anacheka. Abandu Bakyara yuko hapa. Ndugu yangu Claudian, ndugu yake na Gigi Money. Ulikuwa unafahamu kama Gigi ni
Unaniharibia kaka jina wewe. Ni Claudia. Claudia ni yule mama baba.
Claudian, huyu baba huyu.
Yeah.
Huyu baba. Yes, Cloud. Tumuite Cloud. Tunaishi na Cloud. Anaitwa Mr. Cloud, ndugu yake na Gigi Money. Mwaisa kabisa mtumbadi huyu hapa. Yuko hapa kwa ajili ya kupata Mr. Right. Lakini Vestina alisema mchumba nishamuelewa.
Unamjua pesa.
Vestina akamwambia mchumba nishamuelewa. Hivi mwamba, imagine unakutana na mtoto fulani hivi kama Vestina.
Kalipenda wingu.
Anakwambia mimi nishakuelewa. Eh bwana, unatufuatilia kupitia social platform zetu, basi Instagram hapo dondosha comment yako, alafu ni mpango zima. Profile yake hii hapa imekwisha kwenda hewani. 3.
One thing about like Vestina, ana masi, yani anajua anachokifanya, ajaribu.
Vestina
I love this girl jamani.
so shida zake.
Vestina amemwelewa mchumba bwana.
Ah, wewe huyu ana mbambamba.
Akiwaangalia wale mwingine anamwambia watoto dogo tulieni.
Alafu touch za Vestina ni touch ambazo hakuna msichana yoyote humu ndani ana touch za Vestina.
Mtu mzima huyo.
Aza peke yake.
Ana za kwake
Unajua amekaa
Ndio maana
peke yake.
nyuma kule hajatoka hapa mbele.
Anapocheza we uchezi.
mimi sijawahi kumuelewa Vestina.
Wewe.
Simuelewagi.
Sasa mimi nitamuelewa.
Sasa sisi umeoa utaelewa.
Hip hop hiyo.
Wewe tulia hapo usielewe chochote humu. Huyu mwenyewe alonitajia mpaka hapo siwezi kumtaja maana utaachwa. Dili hapo. Kama ukimpenda sasa usipopenda na taji ya mimi golden girl.
Well, Vestina amekuelewa bro, unajisikiaje mpaka sasa hivi?
Nitamani wana pocket.
najisikia fresh.
Unajisikia fresh eh?
Yeah.
Okay.
Yaani ujisikii love the flesh to flesh wewe ni milk.
Najisikia raha yote yote.
Baby,
Anet, na kuangalia unamwangalia kwa umakini kabisa Mr. Right.
kama unataka kujaribu bahati yako.
Kama kuna kitu unataka kugundua hivi, unataka kugundua nini? Anet.
Tuulize.
Hapana, namwangalia anavyojieleza. Yaani ila alivyoingia na alivyo sio type yangu.
Anapojieleza.
Wewe umesemaje wewe?
Ila nazidi kumsikiliza anavyojieleza.
Bado nazidi kumsikiliza. Sio type yako.
Aneti wewe kabila gani?
Be?
Hakuna kabila na moja kama langu na huyo Mr.
Kabila gani?
Right hapa.
Mimi Msukuma plus Masai.
Sasa nalo kabila, hebu mwache kabila letu.
Si.
Sema Wanyakyusa anajieleza. Tunaongea tu maskini.
Okay.
Nitashindwa kuumia.
All right. Sawa. Kwa hiyo Anet tumesema sio type yako. Hem, sogea pale, sogea sogea pembeni yake tu.
Atoke sasa. Aya, sogea mbele. Wote sio njoeni mbele afu muangalie wenyewe. Mimi siongei.
Jamani, jamani.
Nisameni Vestina njoo.
Eh?
Sikasema sio type yake. Tumuite nalosema yeye nashuka kidogo. Hamna choo.
Nachompendea
Oh!
jamani, mimi nampenda Vestina, anayaweza. Yaani anayaweza, na kama ni
Ashawezaga ni dana ambayo imetoka. Ukimchoka bwana mizoga tu naokota aka. Wewe umemchoka. Mimi naona namba imetoka. Nimependa. So type yako.
Hii shughuli kama maisha mapema hivi. Eh?
Bwana hebu ongelea type afu angalia mwenye type maana yake nini?
Anet, rudi tu pale.
Angalia tu kwa vitendo type maana yake nini?
Vestina, tumekoma sisi.
Vestina nakupenda.
Unaweza kurudi pale.
Vestina ukigombania naye mwanaume jipange.
Unamwachia tu kama alivyofanya shoga yetu.
Unamwachia. Unaambia tukae chini tuongee tuyamalize.
Vestina mwage basi. Ah!
Ndaga video.
Jamani, niweze kusema kwamba celebrity wa Mr. Right ni Vestina.
Ah, we bwana leo ni Wanyakyusa wameondoka na kitu.
Bwana, Mwaisa mapigo ya moyo yanaenda mbio.
Superstar.
Bro, jikaze.
Mapigo ya mbio yanaenda moyo hapo.
Jikaze mapigo.
Ya moyo yanaenda mbio, mbio yanaenda moyo. Yaani aelewe aende wapi arudi wapi.
Rudi pale bro. Bwana, mchumba kashaeleweka.
Hey, Ndaga Fijo.
Mchumba unasemaje? Yaani Vestina sio shida zake.
Yaani mimi napenda huyo kama mimi Vestina alivyo. Mimi sijui kumwambia mtu naomba nibembeleze, niambie babu tunachimba tunalala. Uendi.
Jamani, kuna haja ya kujua profile ya Mr. Right?
Taribu huyu mimi.
Ama mwisho siku pamoja na Vestina kumpambania ukijana, ana story yake ya mahusiano. Vestina pia ana haki ya kusikia kama warembo wengine pia walivyo na haki ya kusikia, kama mtazamaji pia ambavyo ulivyo na haki ya kusikia kabla huyu bwana kuondoka na Miss Right wake.
Dadako ni mimi sasa jichanganye tukose mke.
Ni kwa sababu nadhani ilikuwa sababu ya hii kipato.
Au kuwa na pesa huo muda.
Ehe, before ilikuwa bado, yani sio kwamba nina pesa sasa hivi, hapana, napo hata sina pesa. Ila
Unaanza kuharibu madawa yenu. Yaani nilijua msimpe mic. Tuendelee, let's go baby, let's sio ya mwanzo sasa
ila haifanani.
Sio kama mwanzo.
hivi tofauti. Yeah.
Ehe, haifanani.
Tunamuelewa. Mimi naelewa haraka. Twende.
Haifanani. Na maana mimi nilichokuwa nakitoa najiona niko sawa, kumbe kwake yeye hakiko sahihi.
Unakosea.
Yaani sasa unampa 30,000 kumbe kwa anataka 50,000.
Yaani sawa sawa na Meja kuta na Tunza, unampa mwenzio hii anataka Lamborghini.
Ya.
Yaani vitu viwili.
Una muda gani toka umeachana na huyo mpenzi wako?
Miezi kama 5.
Miezi 5.
5.
Ya.
Kwa hiyo ngoja hapo uko unaishije? Unavumilia tu.
Ya.
Au unachokiogea kitakusaidia we?
Miezi 6 fulani hivi 7. Miezi 6 fulani 7.
Ni jela.
Ukweli ni huo, yani ni muda mfupi, sio muda sana.
Hapo natafuta mwanamke yani kwamba akupendee nini na nini utampa. Sababu mwanamke bila pesa pia ni uongo. Kwani kakaangu
Pia nampenda mimi mwanamke tu mpambanaji. Yule wa kwanza alikuwa ya?
utamsapoti? Wewe utamsapoti usipojisikia wewe?
Ndio namsupport kwa uwezo wangu.
Aya, una kipaji gani?
Naam.
Kutoa kuuza vioo.
Una kipaji gani?
Labda kuvaa, yani mimi na hivyo.
We Juma Jux.
Labda kuvaa.
Anajua kuvaa blinga.
Tupige makofi. Kipato kilikuwa changamoto na kumfanya ex aondoke, baki kwa historia. Na ujumbe wa leo ni kwamba ya ex iache kwa ex, yuko hapa kwa ajili ya kupata Miss Right wake, si ndio? Atabaki kwa Vestina. Naomba nikafanye reaction, ama hakuna haja ya kufanya reaction jamani?
Let's go.
Nifanye?
You never know ameisikiaje profile.
Yes.
Labda anaongezeka wengine, si ndio?
Yeah, we amejiongeza tusikize.
Sawa. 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 Vestina, hi.
Ana mbambamba.
1.
Naijua hiyo.
Yeah.
Na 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 na.
Vestina, makasiriko ametokana nini?
Naijua hiyo.
Mchumba hana hela, hana hata 3,000, tunakulaje?
3,000 imekuwa tatizo. 3,000. Mchumba una taya la mchumba.
Chumba nitaka 3,000 mchumba.
Roho nataka nini roho?
So 3,000 baby ni 3,000.
Half
Mwaisa, kweli hauna hata 3,000, hauna 3,000?
Ah, no, hapana.
3,000 naye?
3,000 ninayo.
Aya. Mwaisa, naomba 3,000 hapo.
Naomba 3,000.
Naomba 3,000.
Ipo kwenye gari.
Naomba 3,000, naomba 3,000.
Mheshimu kakaangu wewe.
Dada Gigi amenisaidia. Ipo kwenye gari.
Una gari wewe, magari nje matatu.
Ah, naomba fungua kwa gari
Eh?
Mimi Garabi na Lulu.
naomba fungua gari nikakufungulia gari.
Yupo mtu kule. Ameachwa, yupo mtu nje.
Anajifanya na dereva.
Ameacha nani? Mbona yuko mtu kule ameacha?
Yaani yupo mtu nje ya gari huko kwenye gari yupo mtu nimemwacha.
Hayuko ndani ya gari, nje ya gari alokuja nayo kuna mtu nje, yani hana gari.
Nje ya gari.
Yaani 3,000 ipo kwenye gari.
Huyo mtu ndo amekushikia 3,000.
3,000 ipo kwenye gari, ila naye yupo humo ndani.
Anailinda 3,000.
Yeye analinda gari.
Basi haina shida.
Yaani 3,000 mwenyewe yuko kwenye gari na yeye yuko humo ndani 3,000. Vyote vipo ndani.
Mimi naogopa. Garabi naomba 3,000.
Ana bahati.
Kuna gari iko pale ina 3,000 tu.
Arudi nyumbani.
Na kuna jamaa anailinda. Tunaelewana? Kwa hiyo Vestina 3,000 ipo, ila ndo ipo yenyewe hiyo 3,000.
Ah, yeye kataja 3,000. Mimi sijasema ipo yenyewe. Hayo ni maneno yako wewe. Yeye kasema mchumba hana hata 3,000. Nimwambia 3,000 ninayo, siwezi kukosa. Kwa hiyo ipo.
Ah, 3,000 anayo. Fine.
Ila kwa hapo mfukoni 3,000 hauna.
Hapa ana. Okay, listen. Fanya hivi. Vestina ambayo tulikuwa tunamtegemea toka mwanzoni ameondoka dakika mwisho kabisa. Na mwisho siku huyu bwana kuna Golden Girl ambaye alimchagua. Golden Girl Gigi analo jina. Je, ni Vestina ama ni mwingine?
Golden Girl mwenyewe anamnyali mda huu Konko, sio Kongo.
Piga makofi kwa Konko. Sasa nimeelewa kwa nini ulimuona Rayvanny, kwa sababu kuna
Chui! Paula fulani afaima weye.
Okay.
Bunny boy.
Haya. Bro. Mgeukie, mgeukie.
Haki ya Mungu alivyosema vile nimeona Faima nani Paula, yani Paula Stokes hivi labda. Yaani Paula huyo hapa.
Mwangalie Konko vizuri usoni.
Paula na Rayvanny.
Sawa.
Wanaitana wenyewe watoto wadogo wa
Sana.
Hebu zungumza na Konko.
Uturuki shule.
Gigi, tumwachie Mwaisa azungumze na Konko.
Kongo mambo mzima. I love you.
Wewe.
Nakupenda, kapende babako.
I love you.
I love you Konko.
No, haitoshi, huwezi kujua mtu anakupenda kwa neno moja. Hebu ongeza, wewe unanidhalilisha kabila.
Mimi nimekupenda, nimeacha wote hapa. Nimekuona wewe, nimekupenda wewe. Kwa hiyo mimi katika wote hao 18 nadhani ni wewe peke yako. Mimi ndio nimekupenda wewe. Nakupenda sana.
Wewe usiongee hivyo unanidhalilisha unajua.
Kazi ni?
Kwake.
Kazi ni? Konko kama Konko.
Sasa ni mwanaume yule, mimi natongozaga wanaume sasa.
Tisha, unasemaje? Ndio ama hapana?
Hapana.
Na wewe naye ulimwambia umsalimie timu nzima, sasa atakuwa anaumwa hapa. Wewe naye wewe. Timu nzima, sasa ukiwa mgonjwa huyo.
Jibu ni?
Hapana.
Si unaona jibu linaendana na yeye, nenda kalale ndugu yangu.
Tusipoteze muda jamani.
Umeataka mwenyewe, usingemuuliza mzima, ni mzima paka kaja hapa.
Tusipoteze muda. Imekula kwetu.
Bro, ndugu yako mwenyewe. Ndugu yako mwenyewe.
Pole sana Mwaisa.
Kuanzia leo mimi sio Mnyakyusa tena, I'm Tanzamerican.
Pigeni makofi anapoondoka Mr. Right.
Sina kabila.
Makofi kwake.
Amnyai.
Bro, wewe, utakufa huko.
Utadondoka.
Ila ngoja niwaambie kitu nyi warembo.
Kuachwa, kuachwa.
Mnajua kuchanganya mtu. Unajua yule angepata ajali yule.
So lazima la shilingi 3,000 ndilo ambalo limemfanya Mr. Cloud aondoke bila Vestina, na Vestina amemchezesha mbavu dakika za mwisho kabisa. So ndivyo ambavyo imeondoka namna hiyo, na Konko akamwambia hapana.